Anaitwa TeddyVanillah, ngoma inaitwa Kitu na Bapa au bwana, ngoma ya zamani kidogo. Yeye mwenyewe anakuambia kipindi hiko alikuwa bado hajiamini amini. Sema ngoma kali, by the way, uwezo unaonekana tu.
Yeah.
Teddy ni aje?
Poa poa, inakuwaje?
Kwema.
Kwema kabisa.
Hivi Sitetereki Challenge sasa hivi imekuongeza confidence eh?
Sana, yani zaidi ya sana.
Ah, ilikuwaje? Unashiriki shiriki vitu vingi sana vya namna hiyo.
Hiyo ni imetoka ni fursa hasa kwa wadada wenye vipaji vya kurap.
Okay.
Nikaona hii fursa mbona kama inanifaa sana, ikabidi nipite nayo mpaka leo ndo imenifanya niko hapa Dar es Salaam.
Oh yeah.
Na mpaka sasa hivi tunamtafuta mshindi wa kwanza atakayetoka katika Sitetereki Rap Challenge.
Mshindi wa kwanza atakayetoka kwenye Sitetereki Challenge. Sawa, imekuwa kinyamwezi sana hiyo. Mwaka jana ilikuwa kwenye ile tunaita hip hop tamaduni. Ilikuwa ni nini ile? Ilikuwa imefanya nafasi space.
Yeah, nilikuwa kwenye hip hop tamaduni pale.
Kila mashindano hayo Teddy anashiriki. Nataka nifahamu fursa ambayo anakuwa anaipata baada ya kushirikia mashindano na marriage ambayo unakuwa unaipata ukirudi studio kwamba nilikuwepo, let's say mfano kama sasa hivi Sitetereki Challenge, maybe ukabahatika ukashinda hapo au ukabahatika ukatoka, yote ni blessed. Inakuongezea kitu kwenye mashabiki zako au kwenye muziki wako?
Yeah, of course inaniongezea kitu hasa katika hii Sitetereki Challenge, maana ni kitu kikubwa sana. Maana kama unavyoona kila hatua anaposti Sam Misago, anaposti Clouds FM, ile pale inaniongezea watu, hata DM kidogo sasa hivi zinakuwa nyingi sana.
Ah, DM bana.
Napokea sana request kibao, watu wanaomba collab nyingi. Aisee, imenipa nafasi. Saluti sana kwa Sitetereki na jopo zima la Sitetereki.
Oh yeah.
Yeah.
E bana, salute sana kwa Sitetereki au vibana na jopo zima la Sitetereki. Haina noma. Sema sasa, mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Teddy ni mtu ambaye always amekuwa akipiga sana hatua kwenye hizi harakati. Nataka nifahamu nafasi ya watoto wa kike kwenye huu mziki ambao unaofanya. Wengi wanakuja hapo wanaondoka. Teddy naona yupo kidogo kwa mama la ondoa, lakini still bado yupo.
Ya, hapo naomba nirudi pale pale kwenye jambo kwamba ukiwa mtu una jambo lako ambalo una focus na una ndoto nalo, inakubidi usitetereke tu, utie nia, uongeze mwendo, bidii nyingi ili uweze kufika mahali ambapo unatakiwa kufika.
Oh yeah. Okay.
Yes.
Kuna vitu vinakukatisha tamaa?
Hapana, sijai kukata tamaa. Na kama nikijihisi nataka kukata tamaa, ile hali haga naikataa kwa sababu ni lazima nipambane ili niweze kufikia malengo na ndoto zangu.
Oh yeah. Sawa. Nyuma ya Teddy kuna kina nani
Nyuma ya Teddy wakina nani kiasi?
wanaotoa nguvu kwa Teddy aendelee kupambana kwa sababu
Kiukweli nyuma ya Teddy hakuna mtu yeyote zaidi ya nguvu zangu mimi mwenyewe na harakati zangu mimi mwenyewe. Ya, zaidi labda ni mashabiki ambao wamejitokeza kwa sasa hivi, na sasa hivi kidogo watu wameanza kuamini na kuona niko serious katika harakati ninazozifanya. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu kama fans wanasupport kwa kiasi kidogo sana.
Hivi kuna muda ambao tulikuwa amini unachokifanya?
Yeah, inafikia stage mtu anaona huyu mbona anazingua au huyu anafanya uhuni au huyu ni nini, lakini mwisho wa siku watu wakiona kitu iko serious, wanakubali. Maana hata ndugu sasa hivi kidogo wameanza kukubali. Kama sasa hivi nimetoka da na ni Mwanza, niko hapa kwa ajili ya Sitetereki.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Yes.
Lakini kuna muda Teddy alikuwa anakaa Dar.
Ya, nilikuwa nakaa Dar, lakini kutokana na mazingira yanavyoenda yanabadilika nikarudi tena Mwanza, lakini sasa hivi nimerudi Dar kwa ajili ya tamasha show yangu ya Sitetereki.
Oh yeah. Umerudi Dar kiujumla au tumerudi kwa ajili ya show alafu tunarudi tena Mwanza?
Inategemeana sasa kwa sababu mimi harakati zangu ni Dar tu Mwanza. Kwa hiyo naweza nikawepo mpaka michongo yangu fulani itakapokaa sawa, lakini vile vile Mwanza ni nyumbani, muda wowote narudi.
Dar tu Mwanza, Mwanza tu Dar.
Yeah.
Au vibana.
Yeah, right now.
Anakwambia of course ndugu zake walikuwa hawatoi support, lakini sasa hivi wanatoa support, si ndio?
Support. Yes.
Nataka nifahamu kumwaminisha mzazi kwamba mimi naimba sasa hivi afu nachana afu ni mtoto wa kike napambana, ilikuwa ngumu sana eh?
Unajua ugumu upo hasa kwa sisi watoto wa kike tunaofanya mziki wa hip hop. Mara nyingi mziki kama mziki, sasa hivi kidogo mziki umeanza kuonekana kama ni kazi kama kazi zingine, lakini vile vile ni kipaji. Kwa hiyo inapofikia stage mzazi ameona, mbona huu ni muda mrefu anakomalia mziki, inafikia stage anaona kwamba watu wanaendelea, watu wanafanikiwa, watu wanafika mbali kwa kupitia mziki.
Yeah.
Kwa hiyo anaachilia njia na baraka zote anaachia.
Hivi ilichukua muda mrefu zile baraka kufunga kwamba bwana hebu binti tumwache tuende yani.
Ya, vipingamizi vipo ni vingi, vipingamizi ni vingi sana. Kutokana na kwamba mtu alikuwa haamini ninachokifanya. Sometimes unaweza ukafanya kazi hela ukapeleka studio, unaharibu hela.
Wewe unarekodi vitu gani? Vitu kama hivyo.
Okay, kuna muda ambapo mzazi alikuwa yeye ndo katoa hela mfukoni hapo kaenda kuzichezea au?
Yeah. Kuna muda mtu anatoa pesa, lakini akisikia kwamba umeenda kurekodi, alafu aje akasikia, sasa unarekodi muziki, usifanye kitu fulani. Yaani kwa hiyo mtu anachukulia kitu ambacho unachokiamini wewe kwa muda huo hakitokulipa au unaharibu pesa. Lakini ile sasa ni ndoto ambapo mimi sikatagi tamaa, nazidi kufocus ili nizidi kuwaaminisha kwamba muziki ni kazi pia ni kipaji. Yeah.
Kuna challenge sana kwa watoto wa kike kufanya muziki, eh?
Challenge zipo ni nyingi sana. Yeah.
Ndio hizo mpelekea mpaka watu wa kike wengi waache kufanya muziki.
Yeah, ni nyingi sana kusema ukweli. Vikwazo ni vingi, changamoto ni nyingi, wengine ndio hivyo wana give up, wengine wanapata mimba, wanaamua wahamie tu kwanza kwenye masuala ya familia.
Du.
Hivyo.
Kwa muziki unapelekea watu wanapata mimba au mtu mwenyewe ndo anapelekea anapata mimba?
Inaweza ikawa mimba ameipata nje ya music, lakini kutokana na kwamba umeshaingia kwenye swala la mimba na ukuwa na misimamo mizuri na talent yako, itakubidi ufocus katika kulea familia kwanza. Mwisho wa siku ndo unakuta watu wengine wanapotea kabisa kwenye game au wanaachana na harakati za kimuziki.
Okay. Utaratibu wa Teddy kutoa kazi ni watu ambao wanamsimamia au ni yeye mwenyewe ndo anaamua sasa hivi inabidi niachie ngoma hii nisonge nayo, kwa sababu nimeona hapa katikati pamekuwa zangu chizi challenge.
Yes. Yeah.
Hujatoa ngoma, umetoa freestyle nyingi.
Mimi ni utaratibu wangu mimi mwenyewe kwa sababu mpaka sasa hivi sina management, sina mtu yoyote anayenisupport katika swala la muziki wangu. Kwa hiyo nafanya ambapo naweza, kwa hiyo naachia muziki kutokana na jinsi ninavyoweza yani. Naweza nikaachia sasa hivi nikakaa mpaka mwakani au mpaka
Oh yeah. Kulikuwa na tuzo bana pale.
eh.
Teddy hatukumuona hata kuchangia, kuhusika pale.
Ndio maana ni stage, ni stage. Unajua kila kitu kinaendaga hatua kwa hatua. Kwa sababu hakuna watu waliamini kama itafikiaga stage mimi nipostiwe hata na Sam Misago, nipostiwe na Clouds. Lakini ndio hivyo, fursa zinakuja ni nyingi na kama mtu tuna vipaji tujitahidi kuvionyesha.
Bana wewe.
Kwa hiyo hii ni stage, itafikia stage fulani. Ya, wataona Teddy kachukua tuzo tena mbili kwa mkupuo.
Utashiriki kwenye tuzo. Bana wewe. Trix mshikaji wako alikuwa kwenye nominees za tuzo, naitegemea maybe kumuona TeddyVanillah naye akipeleka kazi yake pale kwenye kipengele kile kile ambacho maybe watu ambao una ball nao wapo hapo kwenye tuzo, na ukizingatia ni mtoto wa kike upcoming, ambazo tuzo zilikuwa wide sana.
Yeah. Niliona na sio kwamba nilishindwa kupeleka, lakini bado nina nafasi ya kuweza kupeleka. Kwa hiyo hakuna kilichoharibika hapo. Yeah.
Sababu ulifanya hapo usipeleke, mimi ndo naitaka ile.
Sababu wewe ulifanya mimi nisipeleke. Kwa sababu kwanza zile tuzo unajua ni za 2021 eh?
Yeah.
Yeah, kwa sasa mimi naweza nikachukua hata za mwaka huu au nikapeleka kwa mwaka huu hapa. Kwa hiyo sio mbaya, sijachelewa sana, nafasi bado ninayo.
Lakini nafasi ya kwanza sasa ushaikosa.
Ni mambo mengi tu na pia nilikuwa najipanga niongeze nguvu, nitoe kitu kizuri hata cha kuwashawishi watu, hata nitakapoichukua ile tuzo waone kweli huyu binti anastahili kuchukua tuzo.
Oh.
Ndio.
Teddy inaonekana alikuwa aminiki sana na mashabiki zake. Maana kwenye statement zako nyingi unasema mpaka sasa hivi watu wanaanza kuniamini. Kuna namna ambavyo kuna ule unyonga ambao wanakuwa nao.
Yeah, unajua duniani bwana, huwezi ukakubalika na watu wote. Kuna baadhi ya watu wanakuwa wanaona harakati zako, lakini kwanza wanakuangalia hivi huyu yuko serious au itafikia stage tu azingue.
Oh yeah.
Lakini sasa kuna baadhi ya watu wameona ni muda mrefu nakomalia game, nafanya harakati zangu mara Mwanza mara Dar. Kwa hiyo inafikia hatua mtu ambaye alikuwa haamini anaanza kuamini kutokana na juhudi ambazo unakuwa unaziongeza.
Oh yeah.
Yes.
Wewe wanangu, kama ulikuwa uamini basi inabidi uamini kwamba Teddy ni miongoni mwa artists ambao always wako wanafanya kile ambacho kinafanyika kwenye game au vibana. Still niko na Eco Sanaa, niko na Sida ya Tanzania, wako hapa kwa ajili ya kufanya muziki mjini na kufanya vizuri zaidi. Kuna migogoro mingi sana inatokea kwenye hawa wasanii wa muziki. Jana nilikuwa napiga story na ndugu yangu mmoja hivi, ananiambia Diamond sio Alikiba hao ndio wanatuvuruga kweli yani. Sisi kama hatujui. Basi kwa unajua, lakini watu hawakupi sikio kwa sababu wanataka uwe chini ya hao watu ndio wakupe sikio. Kisha ukuta hiyo kwamba Teddy anaweza sipewe sikio hata kama akitoa kitu kizuri, kwa sababu watu wapo busy na watu ambao wanatoka either WCB, Konde Gang, sijui Kings Music.
Kwa hiyo hapana. Sidhani kama kuna hii hapo, kwa sababu kwa sisi pia kuna watu wanatusikiliza, sio wote ambao hawatutega masikio, lakini vile vile wale wanasikiliza zaidi kwa sababu ni watu ambao wameishikilia industry, ni watu wakubwa ambao wanatuwakilisha hasa kimataifa mziki wetu. Lakini na sisi pia kwa nafasi zetu tunasikilizwa, ila na sisi tutakapoongeza bidii na kukaza, tutasikilizwa zaidi kama wenzetu.
Lakini kabla ya Diamond au Harmonize kulikuwepo na wasanii wengine, lakini pia waliacha nafasi ambazo wanatamba nazo kina Harmonize na kadhalika.
Okay. Kwa hiyo ile haikuathiri ile.
Yeah. Ni asi mimi kikubwa ni kuongeza bidii, yani nawaona pale tu, yani pale.
Okay. Wewe hujafikiria kufanya kiki? Wenzako wanatoboa hivyo.
Kiki.
Drama nyingi sana.
I say mimi siamini kuhusiana na swala la kiki.
Showbiz nyingi sana.
Ya, siamini kuhusiana na swala la kiki. Ninachoamini ni kufanya kitu kizuri ambacho kitamshawishi kila mtu aweze kukusikiliza na kuona unafanya kitu kizuri. Yes.
Bana, kuna mtu yeye kuniambia kwamba game mtoto wake akifanya game ya rap anaonekana muhuni na vitu kama hivyo.
Kabisa.
Labda alivyokuja kuja kina Nicki Minaj kidogo akabadilisha kwamba kutoka kule kwa kuna Missy Elliott mpaka kuja kina Nicki Minaj kwamba unaweza ukafanya game lakini ukaonekana ni geo kama kawaida na maisha yakaendelea. Kibongo bongo imekaaje hiyo? Mtazamo huko mtaani.
Ni yani unajua mpaka mtu jamii kukuchukulia ni muuni. Kwanza inatokea na the way ulivyojiweka. Unaweza ukawa sio rapper wa kike au nini, lakini muonekano wako tu ukakupa tafsiri kwamba wewe ni muuni, na sometimes wewe sio muuni. Umeona? Na hata kwenye swala la muziki wa hip hop kuna watu ambao wanatafsiriwa kama ni wauni na sio wauni, ila ni muziki wao tu, aina ya muziki unaofanya waonekane wauni.
Oh yeah.
Yes.
Kwa tafsiri ya mtaa ndo
Huwezi ukamkataza mtu kufikiria anavyofikiria.
unamwacha ongee.
Yeah.
Oh. Hebu tuende kwenye mipango ya mwaka huu sasa. Mwaka ndo huu tumeushaingia sasa hivi tuko robo tatu eh?
Yep.
Robo au robo tatu. Tuelekea nusu kabisa mwaka.
Sijui nusu, sijui robo tatu.
Nusu mwezi wa 4 utaishia, mwezi wa 5, wa 6 nusu ile.
Yeah, kikubwa uzima, kikubwa uzima.
Hebu twenzetu, mipango imekaaje?
Mipango imekaa poa sababu na mipango mingi sana na projekti nyingi ambayo nimeshaziandaa ukiachana na hii ya Sitetereki. Hii kidogo kwa sasa hivi ndio ilikuwa imeniweka busy, lakini nadhani tukishamalizana nayo mpaka kumpata mshindi wa kwanza, kuna harakati zinaendelea na kuna vitu vizuri sana vinakuja kutoka kwangu.
Oh yeah.
Watu wakae tayari.
Vitu vizuri huwa mnaahidi tu lakini siku vinakuja.
Eh? Ni mambo yanakuja, mambo ni moto, mambo ni moto kwa sababu nia ninayo pia nguvu ninayo, kwa hiyo ni mwendo wa chupa juu ya chupa. Alafu mimi siachiagi audio, ni audio na video, alafu sina management.
Oh yeah. Bwana kinyamwezi sana. Hana management lakini audio na video. So just jiulize hapo nyuma kuna nani? Inawezekana kuna familia ambayo ina take hizo responsibility afu maisha mengine yakaendelea.
Hakuna cha sponsor.
Au vipi bwana? Mnazunguka sana na Sitetereki.
Yeah.
Imekupa mileage kwa wasanii wengine wakubwa kukuona huko ambako mnazunguka, kwamba mmekutana na mtu akakubali, dada anafanya kazi.
Yeah, hiyo iko wazi, iko wazi. Hata leo nilikuwa na Frida Amani, tumekaa pale, tumepiga mapicha, tumepiga story nyingi. Yeah.
Kuna collab hapo?
Collab zitakuja kama ni mtu ambaye niko naye karibu na tayari anakubali uwezo niliopo nao. Kwa hiyo collab zipo, haina shida.
Ah.
Yeah.
E bwana, collab zipo of course, anakwambia haina shida au vipi bwana? Sema sio kesi. Mimi nataka nifahamu pia, wewe unajiona wapi baada ya Sitetereki kukamilika, inaisha hiyo pap, tunaondoka nayo. Mwaka huu unakamilika, Teddy anajiona wapi?
Mi najiona mbali. Yaani tukiachana na swala la Sitetereki, ni mtu ambaye tayari nilikuwa na harakati zangu na waga najiona mbali siku zote kwa sababu sikati tamaa. Kwa hata kama ikitokea sijawa mshindi wa kwanza kwenye Sitetereki, tayari wameshanionyesha njia na bado nina moyo na nina nia, kuna vitu na ambavyo naviandaa vizuri na vikubwa, nahitaji support tu.
Okay.
Support iwe kubwa kwa mafansi na watu wote ambao wanapenda muziki mzuri.
E bwana, support kubwa kwa mafans na watu ambao wanapenda mziki mzuri kutokea kwa TeddyVanillah au vipi bwana? Big time sana. Kuna msanii yote ambaye tumesha approach mpaka dakika hii kwamba huyu mwaka huu hauishi, lazima tutoe naye kichupa, au huyu labda kama kuna kiproject hapo kipo studio sasa hivi tayari kimeshapikwa,
Yeah. Yes. Yeah, kuna msanii ambao nimesha approach tayari namweka kapuni, lakini vile vile nina ngoma ambayo tayari nimeshaifanya na msanii fulani, ila msubiri tu kutoka, ile ni surprise.
ngoma imeshafanya na msanii fulani, tusubiri kutoka.
Mkubwa kwenye jina tu. Yeah.
Ah bwana, last time ilikuja na Tricks hapa, sijakuona tena sasa hivi, na kulikuwa na ngoma ambayo mlituahidi itatoka, ilikuwa ni mwaka jana.
Nilikuja naye. Yeah, kuna ngoma.
Mwaka ukakata, mwaka umepinduka, tupo kwenye robo tatu ya mwaka. Aha.
Yeah. Trixie.
Robo tatu ya mwaka mlituahidi ngoma wakati tumefika hapa, tumeukata mwaka jana, mwaka huu Hatuoni chochote.
Yeah.
Itabidi tuulize mwenzako, tulimuuliza hapa naye alikuwa na majibu yako. Maybe tupate majibu ya kwako. Tujue inakuwaje. Trix, mlikuwa na ngoma na Trix lakini hatujaona mpaka this time around.
Kuhusiana na Trix, yani hapo kuna ngoma ipo sawa, kitu ambacho hakijafanya
Yaani hapo au ndio ile hapo kwanza ni cheke. Au
maana hapo ni cheke. Kuhusiana na Trix hapo bwana, ngoma ipo, tutafanya jambo. Kuna mambo fulani yaliingia kati.
Tutafanya, mlituambia mmeshafanya studio. Mbona leo unasema tutafanya jambo?
Ngoma tumeshaachia, audio iko YouTube tayari na inaendelea kunanili kusikika. Tulipeleka pia jembe ni jembe pale inapigwa, lakini swala la video ndo alipo. Video tutaifanya kwa sababu kwanza Trix alikuwa mbali. Mimi ni wa Mwanza, yeye ni wa Arusha, na kila tunakuwa tunapishana. Yeah.
Last time mnakuja hapa wote mlikuwa mnakaa da.
Yes.
Trix yuko da muda mrefu, unateteleka challenge muda mrefu hapa, Trix still bado yuko hapa muda mrefu.
Yes.
Ukisema yuko Arusha, wewe uko Mwanza, wakati wote tunaona hapa.
Unajua bana, hasa katika masuala ya kimuziki mambo yanakuwa yanaingiliana. Tunaweza tukawa da, lakini unakuta yeye anakwambia labda inabidi niende Arusha, kuna video yangu nataka nishoot Arusha. Sasa anakuja kurudi da, mimi tayari na mimi nakuwa niko busy na harakati zingine, umeona?
Oh yeah.
Kwa hiyo inatokea, ila tayari tutapanga muda wetu mzuri, mambo mazuri yanakuja.
Kuna muda ambao mlikuwa ni Trix hapa, Teddy hapa. Yaani huwezi ukamwacha Trix afu ukasema unamhitaji Teddy. So siku unamhitaji Teddy bado yuko na Trix. Sasa hivi ukaribu haupo tena.
Yeah. Tuko poa tu, hamna shida.
Kuna kale kamsemo kwamba wasanii wa kike huwa wadumu.
Kwa nini?
Yaani stories zile kuna muda wanachengana afu maisha yanaendelea, kila mtu anakata kushoto, mwingine anakata kulia.
Yule ngoja kwanza niongee. Unajua sio kwamba hatupendani, ila binadamu hatujaumbwa sawa, yani hatuwezi kulingana, kila mmoja anakuwa na mapungufu yake.
Aye.
Kama sometimes mimi nakupa muda, unaona labda nakushobokea na nini, unavimba, kuna vitu ambavyo havitaenda sawa hapo kati. Lakini mimi na imani kwamba video yetu tutaishuti na mambo yataendelea poa.
Kuna ka point umeongea hapo. Kama unafikiri nakupa muda, unaona kama nakushobokea nini na nini unavimba.
Yeah. Kuna watu wanavimba of course. Yaani unajua kuna watu wameumbwa automatically, yani tuseme kwa upande wangu mimi sijapewa roho ya kuvimba. Yeah, kwa stage ambazo nazipiga na hatua ambazo ninazo, kuna watu bado niko nao chini, lakini naongea nao vizuri na siwaoneshi issue yoyote ya kuvimba. Ila kuna watu wameumbwa ni wavimbaji. Kwa hiyo wapunguze kuvimba see.
Hapo Trix itakuwa hiyo.
Anaweza akawemo kwa namna moja au nyingine, lakini yani watu wapunguze kuvimba. Kuvimba.
Watu wapunguze kuvimba. Maybe sasa Trix hivi na wewe ni kati ya wavimbaji wale au inakuwaje? Maana hizi statement ambayo anaongea bibi hapa hatuielewi kidogo, ile inaonekana kabisa inakuja moja kwa moja kwako. Sasa hatujui shida ni nini, ilikuwaje, tako yafahamu haya. Ni msanii gani hakika kama unapenda naye kufanya kazi sana?
Ambaye nataka kufanya naye kazi mimi kama mimi hapa Tanzania au nje ya Tanzania?
Hapa Tanzania. Tuanzie hapa nyumbani mwanzo.
Hapa Tanzania mimi namtaka Frida Amani. Yaani Frida Amani ndo niko katika zile harakati za kumwekaeka karibu, na hivi tuko wote kwenye haya mambo ya State Elect. So naamini
Hivi Frida Amani wa Arusha naye? Dodoma hiyo.
I think ni wa Arusha, sio Dodoma.
Dodoma hiyo, hiyo Dodoma hiyo. Sema sasa kama Arusha, maana Arusha si umesema wanavimba.
Sijaongelea mkoa wa Arusha, samahani, nimeongelea kuna watu wanavimba. Mkoa wa Arusha kule nina wanangu wengi na kuna watu wengi ambao tayari nahitaji nifanye nao kazi, ambao tayari nimeshaongea nao na kila kitu iko sawa.
Oh yeah.
Ila nimesema tu watu wapunguze kuvimba. Kwa hiyo kama kuna mtu anavimba bana, sote tunapambana, tunahitaji tufike mbali, tunahitaji tusapotiane na hakuna anayeweza kila kitu.
Oh yeah.
Kwa hiyo iko hivyo.
One thing mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Miaka ya hivi karibuni Lake Zone mmekuwa mna drop kwenye muziki, kwenye sekta kiujumla ya sanaa.
Na
Lake Zone mna drop. Sio kwenye movie, sio kwenye muziki, sio kwenye nini.
kwanza kabisa napenda niliongee.
Tatizo ni nini?
Napenda ili mimi niliongelee wazi kwa sababu nimepata nafasi.
Hapo mwenyewe ulikuwa hapa dao ukatuambia umerudi Mwanza. Wasanii wa Mwanza wengi wanarudi Mwanza. Wanakaa Mwanza. Koyo anakaa Mwanza, Nchama the Best Mwanza, sijui nani Mwanza.
Kwanza kabisa Mwanza, in short Mwanza hatupendani. Yaani ni hivyo, iko wazi. Watu wa Mwanza, yaani siwezi kusema watu wa Mwanza wote kwa ujumla au wasanii, lakini naona support inakuwa haipo. Umeona? Kama mimi, yani kwa upande wangu mimi wanaonisupportigi sana ni hata kama ni underground ni wa huku Dar es Salaam au Arusha, lakini unaweza ukawa Mwanza unawatafuta watu, niko Mwanza hivi na hivi, unaona kama watu hawana time na wewe au hawaelewi unachokifanya au nini. Kwa hiyo nafikia stage unaona kabisa Mwanza hamna. Na hata hichi kipindi niko Mwanza Kuna mambo mengi nimeyaona nikagundua kabisa Mwanza hatuwezi kuende, sanaa yetu haiwezi fika mbali kwa staili ambayo tuko nayo.
Tafuta watu. Bwana.
Ya tufanye kuchange panapo mambo
Mambo yapi hayo sasa? Hem, tuambie hata jambo moja.
watu wana mambo ya ajabu aisee. Mwanza tubadilike ili sanaa yetu ifike mbali. Mimi sipendi mambo ya kisnitch, so mimi ni rasta mnajua. Kwa hiyo sipendi mambo ya kumsnitch mtu.
Oh.
Mwanza tubadilike, tushikamane mikono, yani tusivimiane. Hata uko WhatsApp umeona link ya mwenzio share, Panapostahili kusupport, tusapotiane. Mwanza yani tuko nyuma sana kwenye swala la kusapotiana.
Mwanza mko nyuma kwenye support. Au vipi? Teddy anakuambia support, support, support.
Yes.
Teddy anapatikana vipi Instagram, Facebook, Twitter, TikTok?
Mi kote napatikana Teddy_Vanillah. Yeah, mitandao yote ya kijamii.
Oh yeah. Neno la mwisho ambalo nalo mama?
Neno la mwisho, mimi nawapenda fans wangu na watu wote mnaoendelea kunisupport. Yeah, nawapenda pia sana sana.
E bwana, Teddy anawapenda pia watoto ambao wameenda kumsupport. Of course, fans wake na vitu kama hivyo, big time sana kwake. Na mimi nimshukuru sana kwa time yake kuja hapa.